Uhali gani mtazamaji wa Global TV, hii ni mahakama ya wananchi kutoka katika ofisi hizi za Global TV kanda ya kaskazini. Niko na Mama Juliana Liza. Yeye amekuja kupaza sauti hapa baada ya kifo cha mtoto wake kilichotokea tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka 2022, kwa maana ya mwaka huu, huku kikihusishwa na kusombwa na maji, na watu wengi wakawa na mashaka makubwa juu ya kifo hicho kwa sababu kijana huyo alikutwa amepoteza maisha huku viungo vyake vikiwa vimenyofolewa ikiwemo pia viungo vya siri. Sasa mapya yameibuka hapa kuja kuleta kile ambacho yeye anahisi kimesababisha kifo cha kijana wake, huku akidai kwamba kulikuwa kuna mgogoro mkubwa wa ardhi kati yake na wifi yake, na mahakama ikatoa hukumu ya yeye kwamba ameshinda apatiwe eneo hilo la ardhi, lakini matokeo yake ni kwamba huyo wifi yake akaendelea kung'ang'ania eneo hilo, na yeye anadai kwamba huenda mgogoro huo ndio uliosababisha kifo cha kijana wake huyo ambaye hivi sasa ameacha pia mke mwenye ujauzito. Atatueleza hapa mashaka yake juu ya kifo hicho cha kijana wake kutokea maeneo ya Baraa jijini Arusha. Atatueleza ni kwa namna gani yeye anahisi kwamba mgogoro huo wa ardhi uliompa haki yeye na kutakiwa kupewa hiyo ardhi umepelekeaje kifo cha kijana wake. Tutaanza na kutueleza kwanza historia ya mgogoro wenu ulikuwaje.
Kilichonileta ni machungu ya mtoto wangu kuoa. Wamemuua katili, ambapo inatia uchungu mtaa mzima. Hata na wale ambapo walipata taarifa kuwa huyu mtoto huyu kijana amekutwa huko vichakani, kuna aliyetamka hata akasema kuwa mama yake amevuna alichopanda. Kwa maana hiyo ilikuwa ni njama kubwa sana.
Labda unasema ameuawa kikatili, tueleze alikutwa amekufa gani?
Maeneo ya vichakani, amekatakata viungo mpaka vya siri, kila sehemu ameshafunja funja kila kona.
Ni maeneo gani, mtaa gani labda?
Amekuta kwenye maeneo ya kule Moshono.
Moshono. Na nyinyi mnakaa wapi?
Tunakaa Baraa huko juu.
Baraa, wilayani ya Arumeru.
Ndio.
Sasa leo hii umekuja hapa, kuna hizi karatasi ambazo umezishika zinahusiana na nini?
Zinahusiana na hiyo kesi.
Kesi ya shamba.
Ya shamba.
Ambalo wewe ulikuwa unagombea na nani?
Shamba la mume wangu lishamaliza kesi na ni mahakama walishatoa taarifa kuwa nikakabidhiwe. Hawajanikabidhi. Watu walipokuja pale shambani waliwarudisha.
Hili shamba hapa linaelezwa kwamba lina ukubwa wa mita 40 kwa 50. Hili shamba lilikuwa linamilikiwa na nani awali kabla ya kuingia kwenye mgogoro?
Lilikuwa linamilikiwa na mama mkwe.
Kwa maana mume wako alipewa kama urithi. Na wewe kesi uliopeleka mahakamani ilikuwa inahusiana wewe dhidi ya nani? Yaani mko mnashtakiana wewe na nani?
Zaidi ya mimi na wifi yangu.
Na wifi yako.
Lakini mimi nilienda kupeleka wifi yangu pale kwa ajili ya nyumba alikuwa ameweka ndani ya ile eneo wakati nikiwa kesi ikiwa mahakamani.
Ikiwa mahakamani.
Ndio.
Na kwenye hiyo kesi alishinda nani?
Mimi.
Ulishinda wewe?
Mimi hapa.
Sasa kwa nini unahusisha kwamba kwanza baada ya kushinda hiyo kesi ili eneo umepewa? Sababu hii hukumu inaonekana imetokea tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka 2021, mwaka zaidi sasa umepita. Umepewa hili eneo?
Sijapewa mpaka sasa hivi.
Shida ni nini?
Mahakama walituma watu kuja kunikabidhi ndio wakawarudisha.
Yeye akakataa kuachia hilo eneo.
Hajaondolewa.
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 Ulikazia hukumu?
Nilishakaza hukumu.
Lakini bado hajakupatia.
Mpaka na sasa hivi.
Sasa unahusishaje mgogoro huu wa shamba na kifo cha mwanao?
Mimi nawatia mashaka kwa ndio huo maana yake. Walikuwa wamedai kuwa kwa nini asimfukuze huyu mama haende kwao? Kwa maana hiyo labda ana njama na mama yake.
Na wewe una watoto wangapi labda?
Ni huyo huyo mmoja.
Ni huyo mmoja na amefariki.
Wakasema tumeshamkomesha.
Na kwa asili kwenye tamaduni za Kiafrika ukikosa mtoto hasa wa kiume unaweza ukakosa hata haki ya kumiliki mali, sio?
Ndio.
Kwa huenda hiki ikawa ni kikwazo cha wewe kuondolewa pale. Sasa unakuja hapa kupaza sauti, unaomba kitu gani kifanyike?
Naomba kifanyike hivi. Kwa nini maaskari walipopata taarifa mpaka hata na diwani siku ile pale kwenye nani marehemu alikuwa pale, aliomba kabisa kwa jeshi la polisi limsaidie. Manake hii sio maji waliyemleta huyu marehemu hapa, sio maji. Wao wanadai ni maji, kisingizio ni maji, kumbe ni kama ameuawa akaenda kuweka kule.
Kwa hiyo inaonekana kama alisombwa na maji. Mafuriko.
Kisingizio, ni kisingizio, anasema ni mafuriko.
Ulishawahi kuwaeleza jeshi la polisi ni watu gani unaowahisi, na je, hao watu walichukuliwa hatua yoyote?
Hamna hatua aina yoyote.
Na uliwataja polisi kwenye?
Tumewataja wote.
Na ambao walikuwa mnahisi wamehusika. Ni watu wangapi mliwataja polisi?
Wako watu wanne.
Watu wanne. Hawajakamatwa wala
hawajakamatwa.
Na hii kesi kuanzia mwezi wa 4 imepelekwa mahakamani labda?
Bado.
Bado haijaenda mahakamani. Labda uchunguzi unaendelea?
Hamna uchunguzi unaofanyika.
Kwa nini?
Kwa sababu ingekuwa uchunguzi unafanyika wangeonekana hawa watu kuwa wanachunguzwa, na tukiona hata maskari basi kwa yeye kwa hoji.
wakiwa wanawaita na kuwa Okay.
Hamna kilichoendelea kule mtaani, kimya. Ni kama wananifurahia.
Na wao kuna ishara yoyote katika hao waliotaja labda wanaoifanya kwako hadi unahisi kwamba labda wamehusika?
Maneno ya kuropoka na kurapu na kunitishia.
Wanarapuje?
Kwa tumemkomesha. Tumemkomesha, tumemrudisha nyuma. Naona atatambia nini?
Sawa. Mtoto wako alikuwa anaishije kwa maana ya familia, alikuwa na umri gani na vitu kama hivyo?
Mtoto wangu alikuwa anaishi alikuwa kwenye makazi. Baada ya kuacha makazi yake, corona ilipoingia hajaendelea na makazi, maana kila kitu kilisimama. Kwa hiyo aliendelea na familia yake, ana watoto pale nyumbani.
Okay.
Na mke ni ndio mjamzito huyu. Kwa hiyo alikuwa na shughuli zake tu yeye za kufanya.
Sawa. Mwisho kabisa, unaiomba nini serikali katika hili?
Naomba serikali wanisaidie na wanilinde. Ukiwa wewe Mama Samia usiniache, maana ninateseka.
Sawa, kwa sababu pia marehemu ana mke wake ambaye ni mjamzito, naye pia akafika hapa ofisini kwetu, yeye huenda akanyoosha zaidi yale ambayo mama kayaongea hapa. Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Meresiana Josia Laiza, ni mkazi wa Baraa.
Baraa mkoani Arusha.
Mkoani Arusha.
Hongera kwanza kwa kuwa mjamzito.
Asante, nashukuru.
Hem tueleze mume wako alikuwa anaitwa nani na siku ya kupoteza uhai wake ilikuwaje?
Mume wangu anaitwa Josia Mesiaki Laiza. Ilikuwa siku ya tarehe 24 mwezi wa 4 2022. Ilikuwa ni majira ya saa 9 aliniaga mchana baada ya kula chakula cha mchana, akaniambia Mama Junior natoka kidogo enda kuzunguka mtaani, nitarudi baadaye. Nikamwambia sawa mume wangu, basi na Mungu akutangulie. Akaniambia sawa. Akatoka. Alivyotoka hiyo saa 4 ilivyofika jioni hiyo usiku, nikampigia simu akaniambia niko maeneo hapa jirani, nimekaa hapo hivi nasubiri mvua itulie, maana ilikuwa na mvua rasha rasha. Akaniambia nasubiri mvua itulie ndipo nitakuja. Nikamwambia okay sawa. Sasa nikaa tumeenda kulala na wanangu. Tulivyoenda kulala mimi nilipitiwa usingizi. Nilivyomtafuta ile majira ya saa 7, maana nilivyoshtuka hiyo saa 7 nilivyomtafuta hapatikani. Nikaa ninalala tu na wasiwasi, mume wangu kaenda wapi, na hana tabia ya kulala nje, hana tabia ya kuchelewa muda wote huo, saa 3 saa 4 kashafika nyumbani. Lakini hiyo siku hakuwa nyumbani, alichelewa kurudi. Ndipo nilikuwa namtafutia saa 7 hapatikani mpaka kunapokucha. Ndio.
Kulipokucha ikawaje?
Nilienda kumwamsha mama mkwe wangu nyumbani kwake, kumwambia kwamba baba fulani hajarudi nyumbani. Ilikuwa ni saa 11 ya asubuhi. Akaniambia kwa nini hajarudi nyumbani? Nikamwambia mimi sijui mama, kwa sababu nilimtafuta yeye saa 4, akawa nimeongea naye akaniambia atakuja, nasubiri rasharasha za mvua zipungue ndipo aje, maana ana kifua kinamsumbuaga. Akaniambia sawa, lakini baada ya hapo hakurudi nyumbani mpaka sasa hivi. Tukatoka na mama mkwe wangu kwenda kumtafuta bila mafanikio. Tukarudi nyumbani, nikakaa pale nyumbani nikiwa na shughuli zangu za hapo jirani, maana nilikuwa na kazi nafanya hapo jirani. Nilivyomuomba bosi wangu ruhusa, nikatoka hiyo mchana nikaenda kuzunguka kumtafuta bila mafanikio. Nilivyoenda pale mahali alikuwepo, wakaniambia kwamba alikuwepo ndio hapa ndio, lakini saa 5 aliondoka. Hatukujua amepanda au ameshuka. Nikawauliza alikuwa na nani? Asema alikuwa na vijana wawili. Huyo mmoja ni wa hapa hapa jirani, lakini huyo mwingine hatumjui ni wa wapi. Nikauliza aliondoka na hao vijana, akasema akuondoka na hao vijana, alitoka peke yake akawacha wale vijana pale.
Lakini hatujajua sasa alikoelekea. Nikamwambia okay sawa, mimi nikarudi nyumbani, ilikuwa ni majira ya saa 10 sasa hiyo. Nikarudi zangu nyumbani, nikaja nikaendelea na shughuli zangu za nyumbani. Kesho yake nikaondoka tena kwenda kumtafuta mume wangu, nikazunguka kumtafuta kweli kweli bila mafanikio. Nikaja paka Central, nikatoa taarifa kwamba mume wangu kaondoka, sijamuona. Walipekua mafaili pale kuangalia jina lake, hayupo. Wakasema hayupo. Nikawaambia sasa maskari, mimi nitafanya nini? Wakasema dada, kwa sababu bado ile muda hujatimia, mpaka jioni tutaangalia, huenda labda ameenda mahali kufanya kazi. Nikamwambia okay sawa. Niliondoka pale kuelekea Mount Meru Hospital. Nikasema labda atakuwa huko kule, labda ameumizwa, labda amepata labda ajali. Kaenda mpaka mochwari, hakuna mtu pale Mount Meru Hospital pale hivi reception, uangalia kule hakuna mtu. Pekua mafaili yote, angalia kwenye makompyuta, majina yote hayupo. Nikaondoka pale kuelekea nyumbani nikiwa na mtoto wangu anaitwa Junior. Nikafika nyumbani, nikaandaa chakula cha jioni, tukala tukalala. Hiyo ni siku ya pili. Siku ya tatu nikatoka saa 11 ya asubuhi. Nikasema leo naenda nihakikishe nimempata. Nimetoka asubuhi saa 11 sijaweka chochote mdomoni. Mkiniangalia jamani, mimi ni mjamzito. Hapa nilipo mimi mjamzito na naumwa mara kwa mara. Naomba wananchi mnisaidie. Nilivyotoka saa 11 hiyo kwenda kumtafuta mume wangu sijampata. Kuzunguka sijampata. Tulikuja kupata taarifa saa 2 ya asubuhi kwamba ameonekana kwenye kichaka huko Moshono, amekatwa sehemu za siri, amevunjwa bega, amekatwa katwa kwenye mguu, usoni ana majeraha ya marungu, amepondwa pondwa. Wananchi jamani, ameuawa kikatili. Wanasema ni maji lakini sio maji. Ameuawa kwenda kutupwa kichakani. Naomba mnisaidie.
Anasema ni maji ni nani?
Watu wanasema atakuwa ni maji, lakini hamna mvua ilionyesha kubwa siku hiyo. Ilikuwa tu rasharasha za mvua tu, hakuwa mvua kubwa hiyo siku. Kulikuwa hakuna mvua kubwa.
Labda baada ya hapo hatua gani ambazo zilichukuliwa?
Alichukuliwa pale na kupelekwa mochwari. Alivyochukuliwa pale na kupelekwa mochwari kule nyumbani, watu wakasema inatakiwa azikwe siku hiyo hiyo kwa sababu kaharibika. Tukasema haiwezekani kuzikwa siku hiyo hiyo kwa sababu akizikwa siku hiyo hiyo hatutapata wapi ushahidi kwamba huyu mtu ameuawaje, kwa sababu mtu amekufa kikatili, sehemu za siri zimekatwa, kavunjwa mkono, amekatwa katwa kwenye miguu, kichwani amepondwa. Jamani, yani ameuawa kikatili kwa kweli. Serikali tukaenda kuilalamikia serikali. Serikali wakasema watafanya uchunguzi, lakini mpaka sasa hakuna uchunguzi unaoendelea. Mtu kashazikwa hiyo tarehe 30, maana tulikaa muda bila kumzika kutokana na uchunguzi wa serikali kufuatilia, lakini hakuna kitu kilichoendelea mpaka sasa hivi. Kuko tu kimya, na watu wa mtaani wanasema kwamba amevuna alichokipanda huyo mama, tumemkomesha. Watoto wa huyo wifi yake wanaogombania shamba.
Kwa marehemu mamake alikuwa anagombania shamba na mawifi zake.
Ndio kuna mgogoro wa shamba. Mama mkwe kashinda hiyo shamba, kapewa kibali, kila kitu, yani record nani zote, mafaili yote ya hiyo shamba anayo mama mkwe wangu, kashinda shamba lake, kakabidhiwa. Lakini mtu hataki kutoka kwenye hiyo eneo la shamba, amejenga ndani ya shamba. Na hiyo siku, kuna hiyo siku ya tatu wakati naenda kumtafuta mume wangu, nilikutana na huyo wifi yake barabarani. Akasema sitaki kuona sura za mtu yoyote barabarani hapa sehemu yangu huku, nitamkatakata mtu na panga. Hakuna mtu aliyemsemesha. Nikajisemea tu moyoni, huenda hata unajua mume wangu alipo. Maana iwaje una shauku na kuongea maneno makali, kukatakata mtu na panga na hakuna aliyekusemesha.
Marehemu alikuwa na ugomvi na mtu yoyote?
Hakuna, hana ugomvi na mtu yoyote.
Labda kuna watu ambao mtaani wameshakamatwa na kuhojiwa juu ya tukio hili?
Hakuna mtu aliyekamatwa. Kijana wa huyo wifi yake na mama mkwe wangu Anasema mamangu kamkomesha, mamangu kamkomesha, hana tena nguvu yoyote. Alikuwa anajivunia kijana wake, sasa hivi hana nguvu yoyote, maana tumemkomesha.
Haya ni taarifa ya majonzi na kusikitisha sana. Hawa ndugu wamekuja hapa kwa ajili ya kupaza sauti huku akidai kwamba hadi sasa hivi hakuna uchunguzi wowote ambao umefanyika. Kama umefanyika, labda wao kama watu ambao wameathirika katika tukio hilo la kufariki. Kwa hiyo kijana anaitwa nani?
Anaitwa Josia Mesiaki Laizer.
Huyo kijana Josia Meseiki Laizer, wao kama ndugu hawajahusishwa au hawajapewa taarifa kama kuna uchunguzi au hatua gani imefikiwa na jeshi la polisi katika kuchunguza kifo cha huyo ndugu yao, huku mgogoro wa shamba ukiwa unahusishwa kwamba kulikuwa kuna ugomvi wa kugombania shamba kati ya mama mkwe huyu dada pamoja na mawifi zake, na mama mkwe akawa ameshinda, akatakiwa apatiwe eneo hilo, lakini hao mawifi wakawa wamezuia shamba hilo, na huenda pia mgogoro huo ukawa ndo sababu ya kupoteza kwa maisha kwa huyo kijana. Kwa hiyo wamekuja hapa kupaza sauti kama ya wananchi wakiomba serikali iingilie kati, labda wale ambao wamewataja na kuwahisi kwamba wanahusika na tukio hilo wahojiwe na kufanyiwa uchunguzi wakiwa watu wa kwanza kabisa katika sakata hili. Hii ni Global TV, Mahakama ya Wananchi, na mimi ni mwandishi msomi. Unaweza ukaweka komenti yako hapo chini kistaarabu, lakini namba za simu pia za hawa waliokuja kulalamika huwa tunaweka chini kama kawaida. Unaweza ukawapigia simu kuwapa ushauri wa kisheria, kuona namna gani unaweza ukawasaidia na ikawa sehemu ya wao kupata msaada kwa kile ambacho wanakilalamikia hapa. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Korumba na Skule Babas. Kwa heri.